Kati ya vituo vya huduma 52 nchini, vituo 18 vimeongeza muda wa kuwahudumia Wakenya kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 1 jioni au Jumatatu hii. Hapo awali vituo hivyo vilikuwa vikitoa huduma kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Huduma za Umma imesema kuwa masaa hayo mapya ya kufanya kazi yatatekelezwa katika vituo vya GPO, City Square, Makadara, Kibra, Eastleigh katika kaunti ya Nairobi, Kiambu, Nakuru, Eldoret, Nyeri na Embu. Vingine ni Meru, Laikipia, Kisii, Kitale, Kericho, Kakamega, Kisumu na Mombasa. Katika ziara yake ya kwanza rasmi katika kaunti ya Mombasa baada ya kuapishwa, Waziri wa Huduma za Umma na Jinsia Aisha Jumwa alitangaza kuwa atafanya mabadiliko mengi ndani ya siku 100. Jumwa pia alitangaza kuwa serikali ina mipango ya kuongeza vituo zaidi vya huduma mashinani.
Mimi pamoja na hii timu yetu ya huduma tuko na programs ambazo tutaenda kurun. Na ya kwanza ni ile ambayo nilitangaza juzi kwamba tumeongeza muda wa kuhudumia wananchi wa Kenya kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 1 usiku. Na pia hizo huduma contact center zote zitakuwa zinafanya kazi kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku kwa mfumo wa zamu. Watu watakuwa wanapokezana. Na pia vile vile tuko na mpango wa kuongeza huduma mashinani, kupeleka huduma mashinani kabisa. Na tutashirikiana na wajumbe wetu, tutawapatia mwelekeo na mwongozo wa ni vipi wanaweza kujenga huduma centers katika mashinani kabisa. Alafu zile platform na services ambazo serikali tumeshirikiana wizara kadhaa kuleta huduma kwa wananchi zikaweze kuwa katika mashinani kabisa. Kwanza kama ulivyosema masuala ya kwamba tunakabiliwa na wakati mgumu kiuchumi. Hilo ni swala ambalo halifichiki, lipo. Lakini sisi kama wizara tunafanya kazi yetu kuangalia na kureview kutoa mapendekezo ya kureview mishahara ya wafanyikazi. Hilo ni jukumu letu. Tuta review ikiwa hela zipo, mambo yatafanyika. Ikiwa hazipo tutaweka tukingoja mambo ya kijipa, then hizo vitu lazima zifanyike.